Na kama kawaida tunakuwa na trending gitaa. Hii ni moja kati ya habari ambazo zimeweza kutembea kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii na inatokea kule Kenya ambapo unaambiwa bana Shamba Boy amewapa ujauzito mabinti watatu wa familia ambayo anaifanyia kazi.
Mm. Mm. Eh, eh.
Yaani mabinti watatu wa tajiri yake.
Watatu.
Watatu, wala sio mmoja, huko Kenya.
Eh bana eh. Huyu mwamba.
Sasa unaambiwa kwamba familia hiyo ni ile familia ya geti kali.
Mm.
Ni wale wazazi wakali ambao hawataki watoto watoke nje.
Mm.
Yaani ni shule umerudi, mkitoka labda mna gari, mkirudisha mna gari, hakuna kuzurura ovyo, yani hivyo.
Ni shule mudi ndani.
Sasa si ndo wakatumia chance ya Shamba Boy bana.
Yeah. Mwamba kaona okay, mimi na wazoom tu bana, sawa.
Mambo akaona. Ehe, sasa ndo akawapa wote watatu ujauzito.
Ah, isee, noma sana.
Sasa tusikilize ambapo unaambiwa hiki kisa kilishewa, kilifanyaje?
Kilikuwa shared.
Kilikuwa shared. Kilikuwa shared kwenye mtandao wa Facebook na mbunge wa zamani Seneta Shehu Sani, ambapo alifichua kuwa warembo hao watatu wana wazazi wakali ambao kwa kawaida waliwafungia ndani ya nyumba na kuwanyima nafasi ya kuchanganyika na marafiki.
Mm. Na watu wengine.
Sasa unaambiwa pia kwamba mfanyakazi huyo pekee ndiye aliyekuwa akitangamana nao, na kama ilivyoelezwa kwenye posti hiyo, Shamba Boy huyo alianza kujamiana na dada wote watatu bila wazazi wao ambao ni Wakristo wenye itikadi kali kujua. Sasa matokeo ya uhusiano wao na mfanyakazi huyo yaligeuka kuwa ujauzito na watu wote watatu wamejifungua.
Oh, imagine.
Sasa baada ya kusikia habari hizo, wazazi hao walipigwa na butwaa kutokana na jinsi ambavyo mambo yamebadilika licha ya jitihada zao zote za kuwaepusha yani watoto wao kuchanganya na watu, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Yeah.
Na walipoulizwa ni nani alihusika na ujauzito huo, ndo wakasema sasa kwamba bwana Joshua,
Oh, too bad. Muoneshea mwamba bana. Jamaa bana. Ah, ah, Yoshi.
Shamba Boy.
Hatari.
Lakini unaambiwa sasa habari hizo zilimfanya mama mtu azirai, yani alipata mshtuko na kuzirai hapo hapo.
Yeah. Mama mtu. Mm. Yeah. Sema kuzirai kwa huyu mama pia kutazamwe. Isije kaa pia mama na yeye na huyu shamba boy kuna namna ambavyo. Kwa hiyo kaumia kwanza kama shamba boy amechukua wanangu wote watatu kwa mpigo, lakini la pili pia kwamba mwamba.
Amemsaliti.
Kwani mimi na wewe pekee yetu tu tulizungumza hivyo na wanangu pia. Kuna filamu moja JB yuko na Ray Kigosi. Same story na hivi hivi. Baba mkali sana, mabinti zako wapi nafasi ya kutoka? Mkeo huna nafasi hata kuzungumza naye, ni mkali. Alafu ndani pia anamfanya kazi wa ndani. Mfanyakazi alifanya hivyo hivyo, alitembea mtu wa kwanza, wa pili alipoona pia akasema mimi pia nataka, sema nitasema kwa baba, akaja watatu, wanne mpaka watano. So mzee alikuwa na lengo zuri sana la kuwafanya watu wake waishi vizuri, labda waweze kufocus na kitu kama hivyo, lakini nadhani tunakosea sana jinsi ya kuenda ku implement hizi thought ambazo tuko nazo kwa watoto wetu.
Yes.
Lengo lake ni zuri baba, yani akupatia ideal, ilikuwa imekaa poa kabisa kwamba lengo langu mtoto wangu aweze kufocus na kusoma, lakini kumweka ndani, kosa nafasi ya kujua dunia ikoje na vitu kama hivyo. Mbaya pia umweka mwamba humu pia naye tena yuko ndani, see that, so ni kitu kibaya sana.
Hivyo wanasemaga mtoto wa kike achungwe.
Yeah, wanasemaga hivi hivi ni kwa nini? Bana nikuulize. Tunasemaga hivi hivi ni kwa nini kimsingi?
Mnasemaga.
Unadhani ni kwa nini?
Mimi nahisi kwa sababu labda mtoto anaweza ama msichana anaweza akatafuta mbinu yoyote ambayo pengine wewe mzazi unaweza usijue.
Mm. Kwa mimi nakubali.
Kwa sababu gani?
Hiyo inawezekana hiyo.
Unaweza ukasema anaenda shule, tampeleka na gari, anaenda shule. Huoni yani anatoka muda gani au anachangamana na marafiki zake muda gani, lakini ana muda ambacho anakatenga.
Mm.
Huwezi kujua yule akiwa shule anafanyaje.
Yeah.
Sio, unanielewa? Yani kuna zile mbinu ambazo msichana anaweza akazitafuta.